Somo katika kitabu cha Hekima ya Suleimani. Mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe, kwa maana uzee ulio na heshima sio kama kitu chake, ni wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka, bali ufahamu ni kama mvi kwao wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Huyo alionekana amempendeza Mungu, akapendwa naye, hata pindi alipokikaa katikati ya wakosaji akachukuliwa. Naye akahamishwa ili uovu usimgeuzie nia yake, wala hila isimdanganye roho yake, mradi usihiri wa utukufu hufumba yaliyo mazuri, na uvuruvuru wa tamaa hupotosha akili zilizo nyofu. Huyo akikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi, na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya uovu. Lakini kwa habari ya waovu, hao huona neno hili ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Ndilo neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya 17 hadi ya 27. Yesu alipofika Betania alimkuta Lazaro amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa Atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Neno la Bwana.